Asubuhi ya leo na gazeti la kwanza ambalo limenifikia hapa mezani kwangu na gazeti la Habari Leo. Habari ya Leo inasema mwarobaini wa kesi waja. Sakata la escrow laibuka tena bungeni, na kuna habari picha hapa inaonyesha, inasema kwamba wakunga hutoa huduma bora kwa wanawake na watoto wachanga. Hii ni gazeti la Habari Leo, mpenzi mtazamaji, kama inavyoonyeshwa namna hiyo. Lakini mbele yangu tena kuna gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru nasema wameumbuka. Napenda kuhakikishia na kusisitiza kuwa hakuna mgogoro wa kukabidhi kijiti cha uwenyekiti katika CCM na wala hautakuwepo. Okay, hiyo ni kauli imechukuliwa pale, lakini kuna habari picha hapa pia inaonekana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa CCM Rais mstaafu Jakaya Kikwete akizungumza na naibu mkurugenzi kanda Afrika Gates Foundation ya Marekani Harding Dens, yeye anasema ofisini kwake ndogo ya makao makuu ya CCM Lumumba, Dar es Salaam. Lakini pia kuna habari inasema kwamba serikali yaibuka na mrundikano wa sifuri. Serikali yaibukana na mrundikano wa sifuri. Majaji mahakimu sasa wapangiwa idadi ya kesi za kusikiliza. Mahakama ya mwanzo kesi 260, wilaya 250, majaji kesi 220. Lengo ni kuhakikisha usikilizwaji wa mashauri haraka. Okay, Waitara atimuliwa bungeni. Hii ni gazeti la Uhuru. Hii ni gazeti la Uhuru, lakini mbele yangu hapa lipo gazeti la Raia Tanzania. Inasema kwamba Waitara azusha tafulani bungeni. Amkunja mbunge wa Kasulu atolewa nje. Profesa Tibaijuka waitibua Ukawa. Atamba kubobea katika uchumi, kufanya kazi nje, wenyewe walimzomea wakikumbushwa escrow. Lissu awashauri waliotumbuliwa kwenda mahakamani. Okay, aliyesahauliwa na rais atumbuliwa na meya. Haya, gazeti hili na Raia Tanzania. Hapo mbele yangu lipo gazeti la Jambo Leo. Lipo gazeti la Jambo Leo, gazeti la Jambo Leo nasema mume adaiwa kuchinja mke mtoto Bagamoyo. Okay, kaendesha baiskeli kunasaidia kutoa hewa chafu. Kuendesha baiskeli kunasaidia kutoa hewa chafu. Okay, mabaki ya Lowassa ya tesa vigogo CCM. Bungeni kumenuka. Okay, baraza la madiwani la tumbua majipu mawili. Hii ni gazeti la Jambo Leo. Okay, hapa mbele yangu lipo gazeti la Zanzibar Leo. Sema Balozi Seif, wakunga tumie lugha laini. Asema kauli kali sumu kwa wajawazito. Okay, watoto wanne wa familia moja wauawa. Hii gazeti ya Zanzibar Leo, gazeti ya Zanzibar Leo. Lakini mbele yangu sasa tena nina gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu. Lissu afyatuka, asema Magufuli anaendesha nchi kama mali yake binafsi. Amtuhumu kurudisha bunge ni miaka ya chama kushika hatamu. Awatuhumu Dr. Mwakyembe AG kuwa ni majipu. Mbunge Chadema ataka kuzichapa bungeni. Okay, hii ni gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu. Okay. Haya, Majira. Mbele yangu lipo gazeti la Majira, watumishi hewa wa mponza mkurugenzi Singida. Watoto wanne mke wa uawa kikatili, wakati wa mapanga kichwa kuchinjwa shingo, chanzo ni imani za kishirikina, wivu wa mapenzi. Okay, jipa bilioni 4.5 Kinondoni la tumbuka. Hii ni gazeti la Majira, gazeti la kila siku ya Majira. Na sasa tunaangalia gazeti la Nipashe liko mbele yangu. Nipashe anasema madiwani Kinondoni, meya da watumbua watendaji. Uswahiba wa Tanzania Rwanda wazidi kunoga. Waziri aonya wakunga kutoa lugha chafu. Kamati ya Lugumi vikwazo kila kona. Kuna habari picha hapa inaonyesha mtafaruku ndani ya bunge. Na habari hii habari picha imesema tafulani bungeni. Siasa ya vyuo vikuu za muhenyesha Majaliwa. Kesi ya Kitilia piga ni kupige. Lissu ataka waliotumbuliwa kazini kwenda mahakamani. CCM Kikwete kukabidhi wenyekiti mwezi ujao. Mpenzi mtazamaji, mkononi mwangu na gazeti ya michezo, gazeti hili la Nipashe, kama unavyoliona hapa kwenye picha zetu. Lakini sasa tuangalie hapa Sauti ya Watu Tanzania Daima. Baba achinja mke watoto, meya watumbua mwanasheria.
Mthamini Kinondoni. Mbunge Ulanga Mwanga mitusi vurugu zaibuka. Tundu Lissu waliotumbuliwa majipu waende mahakamani. JK aibua mjadala wa Lowassa CCM. Stendi ya Ubungo kubaki pale pale. Okay. Kuna habari picha hapa inaonyesha kikao cha CCM na picha ndogo inamuonyesha Mzee Lowassa. Kamati kuu yahofia ukimya na nguvu zake kisiasa. Haya, gazeti ndio hili hapa, ni Sauti ya Watu Tanzania Daima. Okay, baada ya kuangalia hiyo basi tunakuja upande wa pili wa magazeti haya, na magazeti haya katika gazeti lingine hapa tunaangalia upande wa michezo sasa. Upande wa michezo wanasema ngoma kumsoka kuliko Esperance. Azam ya pokwa pointi 3. Msanii Snura asalim amri. Hili ni gazeti la Raia Mwema upande wa michezo, lakini sasa nashika gazeti la Uhuru upande wa michezo unasema kwamba Yanga hapa kazi tu, Azam ya pokwa pointi 3, kigogo Toto afunguka. Okay, mpenzi mtazamaji, sasa mbele yangu lipo gazeti la Habari Leo michezo. Azam FC majanga, Yanga bingwa Jumapili. Okay, Farid Musa afuzu majaribio Hispania. Hii ni gazeti la Habari Leo upande wa michezo, lakini sasa nashika gazeti la Jambo Leo upande wa michezo. Nasema Papa Wemba azikwa na watu 15,000. Kuna picha hapo zinaonyeshwa kaburi lake hadi kadhalika. Hapa chini lakini kwa maandishi anasema meusi, anasema Yanga bingwa huo, Yanga bingwa huo sebuleni baada ya Azam kupokwa alama 3. Haya wachezaji haya hii ni kipembeni. Zanzibar Leo upande wa michezo wanasema nini? Wenyewe wanasema kwamba Azam apokwa pointi Hall aga Shamanzi. Haya, hapa tunaangalia kuna habari nyingine chini hapa anasema King aahidi kuendeleza uibuaji vipaji. Snura awaomba radhi wa Tanzania. Okay, gazeti nyingine hapa sasa na gazeti Tanzania Fikra ya Kinifu, lakini tunaangalia upande wa michezo hapa inaandikwa kwamba Snura awaomba radhi chula wake kwa Watanzania. Aha, kufuatia kupokwa kwa point, Azam yailalamishia ubingwa Yanga. Okay, kuna baadhi picha hapa zinaonyesha, lakini hii ni gazeti la Mtanzania. Gazeti la Majira upande wa michezo nasema kwamba Waghana kuwa hukumu Yanga Sangra Taifa. Yanga mponza kiongozi Toto Africa. Azam FC majanga ya pokwa point 3. Hiyo gazeti la Majira. Lakini sasa tunashika gazeti la michezo, upande wa michezo hili gazeti la Nipashe linasema kwamba Toto African yamtimua mwenyekiti, hesabu za ubingwa Yanga sasa nyepesi. Ni baada ya washindani wao wa karibu Azam FC kupokwa pointi 3 kwa kosa la kumchezesha mchezaji aliyekuwa na kadi 3 za njano. Okay, haya, ndoto Prunji ya peperuka. Haya, hiyo ni gazeti la Nipashe upande wa michezo. Lakini sasa hii ni Mtanzania Daima upande wa nyuma ambapo kuna habari za michezo. Anasema kwamba kuna Prunji awapania Wangala kesho, wa Angola kesho, Azam FC yapokwa point 3, TFF yaikomalia Yanga uchaguzi. Haya, hiyo ndio gazeti la Mtanzania Daima. Okay, na sasa tunashishia magazeti ambayo yanaandika habari za michezo. Snura ya kumrudisha Chula na nguo mpya. Aha. Povu la nini Yanga bingwa. TFF ya ikata Azam point 3 kisa Erasto Nyoni. Jerry Muro anasema tumemaliza kazi, sisi ndivyo mabingwa, sisi ndio wabingwa. Okay. Hapa tena kuna habari inaonyesha msimamo wa ligi kuu bara, Yanga, Simba, Azam ndio wanaongoza. Haya, iko nyuma, tugeuza upande wa pili nyuma hii, lakini pia huku nyuma semaje, Boss License atumia bilioni 3 kuwanunulia wachezaji magari.